Naam, barabara kabisa mtazamaji wa TBC1, kama kiashiria kilivyoisha hivi punde kinavyojieleza ni kwamba kipindi cha Mwanazuoni Wetu kipo hewani, na hiki ni kipindi kinachokupa fursa ya kufuatilia masuala mbalimbali ya kitafiti, kazi zilizofanywa na wanataaluma, lakini kubwa zaidi huwa tunaenda hadi kwenye masuluhisho na kuangalia kwamba jambo hilo tunalolitazama kwa siku husika linakuwa la manufaa gani katika jamii. Kama ni changamoto basi inakuwa inatatuliwa kwa namna gani. Mimi ni Victor Elia ninakukaribisha katika kipindi hiki, na nikuambie kwamba kama unavyoona katika runinga yako leo tunajadili elimu ya juu, na elimu ya juu imekuwa ikizungumzwa kwa mapana na marefu na watafiti mbalimbali. Wako wanaoona tuko sawa, lakini wako wanaoona kwamba tungekuwa sawa zaidi ya hapa, na wengine wako wenye mitazamo ya kuona kwamba huenda kuna mahali hatuendi vizuri. Katika mitazamo hiyo nikaona leo tuweke mada hiyo mezani, tuangalie, je, elimu ya juu tunayoipata sasa hivi hususan ya vyuo vikuu, je, inaendana kwa kiasi gani na mahitaji ya sasa? Huo ndio mjadala wetu, na mara nyingi umezoea kuniona nikiwa na mgeni mmoja, lakini kwa umahususi wa mada ya leo nimeona niwe na wageni wawili, na niko na magwiji kabisa wa masuala ya elimu, na niseme wametoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hiki ni chuo mama, naweza kukiita hivyo kwa sababu kimetimiza miaka 61 tangu kianze kutoa kazi zake. Na utakumbuka mmoja hotuba Baba Taifa aliyowahi kuitoa enzi hizo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kwamba moja ya dhima kuu tatu za vyuo vikuu mara nyingi ni kufundisha, kufanya utafiti, lakini hata kutoa ushauri. Kwa kiasi gani haya yanaendelea kufanyika na yanatarajiwa kufanyika kwa kiwango gani? Haya ndiyo ya msingi tunayajadili pamoja na wataalamu niliowaalika leo. Moja kwa moja niwakaribishe sana. Karibu sana Profesa Pendo Malangwa.
Asante sana.
Karibu sana, habari za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Ni nzuri kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Pia tunaye Profesa Bonaventure Rutinwa. Jina lako wagumu kidogo, wengine wakiliandika wanasema Bonaventure.
Ndio hivyo.
Ni makamu mkuu wa chuo taaluma bila shaka.
Asante sana. Yeah.
Karibu sana Profesa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana. Asante sana.
Naam, karibuni. Mimi nafurahi kwamba nazungumza na watu ambao wametoka jikoni, naweza kusema hivyo kwa sababu tumekuwa tukizungumza na wasomi wengi na leo nimepata bahati ya kuwa nanyi leo. Naamini watazamaji wangu leo watarajie mambo mazito makubwa. Tuanze kwa kuangalia Profesa, tuanze kwako. Binafsi mimi nikupongeze, umekuwa mwalimu wangu pia. Kumbuka mimi nimesoma shahada zote tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Umetutoa mbali na umetulea vizuri. Tuanze kwa kutupa picha ya hali ya elimu ya juu unavyoiona.
Okay, asante sana Daktari Victor Elia. Kwanza nianze kwa kupongeza tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu ulikuwa ni mmoja wa watunukiwa wa shahada ya falsafa doctorate ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante na kushukuru sana. Naam. Sawa sawa.
Tunakupongeza sana na tunategemea makubwa zaidi baada ya hapo.
Nakushukuru sana. Mimi ni tunda lenu naweza kusema.
Wewe ni tunda letu na sisi tunajisikia fahari sana.
Sawa sawa.
Kuhusiana na hali ya elimu ya juu nchini, naweza nikaeleza kwamba elimu ya juu sio jambo geni. Imekuwepo, vyuo vikuu vimekuwepo karne na karne, lakini dhima ya vyuo na elimu inayotolewa hubadilika kulingana na nyakati iliyopo.
Sawa sawa.
Kwa wakati wa sasa hivi, hali ya elimu ya juu tunayoitoa ni ile ambayo inalenga kumwezesha muhitimu kukabiliana na hali ya dunia kadiri ilivyo kwa sasa, ikiwemo mabadiliko makubwa ya kiteknolojia, ongezeko la idadi ya watu, mifumo tofauti ya uzalishaji na kadhalika.
Profesa, una cha kuongezea bila shaka?
Hapana, nadhani amesema vizuri na amefafanua vizuri.
Vizuri. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, sasa moja kwa moja tuingie kwenye mada yetu, elimu ya juu na mahitaji ya sasa. Profesa, kama alivyozungumza Profesa Rutinwa kwamba mahitaji ya elimu ya enzi hizo, alinidokeza kidogo muda fulani kwamba yapo katika phase tofauti tofauti.
Ndio.
Ndio maana hata mada yetu leo tumeona tuangalie kwamba je, mahitaji ya kipindi kile miaka ya 60 wakati tumepata uhuru bila shaka ni tofauti na ya miaka ya 70, ya 80, 2000.
Ndio.
Hata sasa Huenda mahitaji ya jamii hasa ya mwaka huu na miaka 10 ijayo yakawa tofauti. Huenda hata mitaala hii tunayotumia sasa hivi baadaye tukawa tumeibadilisha sana.
Ni kweli. Ndiyo.
Naam.
Ni kweli kabisa kwamba dunia inabadilika. Yaani ukiachilia mbali tu elimu kubadilika, dunia, jamii inapitia nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo mabadiliko hayo yanaathiri sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu. Ukiangalia elimu hata wakati wa ukoloni ilikuwa na focus yake, ilikuwa na yani inajielekeza, inalenga mambo fulani. Kadhalika hata baada tu ya uhuru, huwezi ukalinganisha malengo ya elimu wakati wa uhuru halafu na sasa hivi. Kuna mabadiliko mengi sana yametokea hapo katikati kulingana na mahitaji yaliyopo katika jamii. Wakati ule wa uhuru na hata wakati wa ukoloni watu walikuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kazi tu za ofisini. Lakini ukiangalia sasa hivi unakuta mahitaji sasa hivi ni tofauti sana. Kwanza wasomi wameongezeka sana ukilinganisha na wakati huo. Ukiangalia idadi ya wahitimu hata chuo kikuu tu cha Dar es Salaam, ukaangalia kilivyoanza mwanzo na wanafunzi 14, sasa unazungumzia wanafunzi 40,000. Ni tofauti sana kwamba hawa wote wanatemwa wanaenda sokoni. Sasa mahitaji ya jamii yamebadilika. Uelekeo sasa hivi wa jamii ni wa mindset, ni ya kujiajiri, kutafuta namna ya kutengeneza soko, kufanya nini, kuanzisha viwanda, yani watu wamekuwa na mtazamo tofauti. Hata ujasiriamali ni mada ambayo sasa hivi ni kubwa sana. Kwa hiyo ukigeuka upande wa elimu, lazima elimu pia nayo itengenezwe kwa namna itakayowawezesha watu kushughulika na hivi vitu ambavyo tayari ndio jamii inakimbizana navyo. Ukibaki tu umeshikilia kwamba sasa unawaandaa waingie ofisini, hata ofisi nazo zimejaa. Kwa hiyo inabidi watu watengenezwe kwa namna ambayo itawawezesha sasa kuingia huko na mtazamo huo. Lakini sasa itaanzia shuleni, itaanzia chuoni.
Sawa sawa.
Lazima watu watengenezewe mitaala itakayoweza kuwasaidia kufikia hilo. Jambo lingine ni mabadiliko pia ya kiteknolojia. Teknolojia imekua sana. Zamani tuliamini kwamba hata umachinga ni lazima utembee. Lakini sasa hivi watu wanatumia teknolojia kuuza bidhaa. Kwa hiyo sio lazima tena utoke. Sasa hivi tunazungumzia mtu kupeleka kitu baada ya mtu kuonyesha uhitaji kwenye mitandao mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima watu waandaliwe pia kwenda na hali halisi iliyopo katika jamii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana tumesema hii elimu kwenda na mahitaji ya kijamii. Hasa hasa ni pamoja na hayo.
Sawa.
Ndio.
Profesa, unaweza kutupitisha pia kihistoria kidogo kama ulivyozungumza kabla hatujaanza kurekodi kipindi. Mabadiliko haya yameenda kulingana na mahitaji, lakini sasa hivi tunaona suala la teknolojia kama alivyogusia Profesa Malangwa hapa kwamba lina sura kubwa sana. Kwa kiasi gani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mmejiandaa kuendana na mabadiliko haya?
Okay, asante sana. Nitaanza na awamu za elimu hapa nchini Tanzania. Unaweza ukasema ni tatu au nne.
Sawa.
Ni nne kama utaingiza kipindi cha ukoloni. Wakati wa kipindi cha ukoloni, mkoloni alitupatia elimu inayolenga mahitaji yake.
Sawa.
Na hivyo alivyoigawa ile elimu, mahitaji ya wataalamu wa elimu ya juu wale walikuwa waletwe kutoka nje ya nchi waje kutuhudumia. Yeye alitoa elimu ya ngazi ya chini kwa ajili ya watendaji wa ngazi za chini. Kwa mfano, hatukuwa na chuo kikuu, hatukuwa na elimu ya juu, tulikuwa na chuo pale Mzumbe ambacho kilikuwa kinaitwa Native Authority Training Authority, ambayo ilikuwa inatayarisha machifu, wakusanya kodi, extension workers na nini, lakini public service wa juu walikuwa watoke Ulaya. Tulipopata uhuru, shida yetu kubwa ilikuwa je, nani watahudumia katika sekta ya umma hasa baada ya wazungu kuondoka. Ndio maana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipoanzishwa, dhima yake ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza wataalamu watakaoajiriwa katika sekta za juu, hasa katika upande wa sekta ya umma. Na hiyo kazi ilifanyika kwa ufanisi mkubwa sana, Na kimsingi elimu iliendelea hivyo. Tulipofika miaka ya 90 yakatokea mabadiliko ya kiuchumi, tukatoka katika mfumo wa uchumi hodhi wa kijamaa tukaingia kwenye soko huria ambapo na sekta binafsi kaingia, tukabadilisha mitaala kwa ajili ya kuwatengeneza sio tu watumishi watakao kwenda kwenye sekta ya umma, lakini vile vile ambao wanaweza wakafanya kazi kwenye sekta binafsi. Na ndio kipindi hicho na vyuo vikuu vinaanza kuongezeka, na kimsingi vyuo vingi vilichukua mitaala ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo walipotukuta hawakutuuliza kwa nini mnafanya hivi, wote tukaendelea katika bewa hilo. Lakini sasa yametokea mabadiliko mengine aliyoelezea mwenzangu. Hapa tulipo yametokea mabadiliko makubwa tangu mwaka 90. Kwanza mabadiliko makubwa ya kiteknolojia ambayo yametokea. Teknolojia ina uzuri wake, ina ubaya wake. Mojawapo ya athari za teknolojia, kazi zinapungua. Mimi nilipokuwa nakwenda tawi la benki Ubungo, nilikuwa nakuta tellers wa benki karibu 30 wanahudumia. Sasa hivi wala uhitaji tela, ATM iko nje pale. Sasa hizo kazi zimepotea. Lakini swala jingine, ili ongezeko la wahitimu. Katika miaka 80 tulikuwa tukiwa na wahitimu wengi 1000 katika campus zote za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka huu tulikuwa na wahitimu 11,000 plus, chuo kimoja tu, na vyuo vingine watu wamehitimu. Sasa hao watu wanakwenda wapi? Sasa kwa sasa hivi kutokana na mabadiliko haya, elimu tunayolenga kuitoa ni elimu ambayo itatoa muhitimu mwenye vigezo vinne au huruka nne.
Sawa sawa.
Ya kwanza, awe na umahiri wa kutosha, na awe competent. Pili, awe anaweza kuajirika, employable. Ya tatu, awe anaweza kujiajiri, enterprising. Ya nne, kwa kuwa mambo yanabadilika sana, awe na uwezo wa kujiendeleza hata baada ya kutoka chuoni, continuous learning.
Sawa sawa.
Na katika vigezo hivi kwa sasa hivi, ili tuweze kukidhi kigezo cha pili na cha tatu, tunataka kujielekeza katika kutoa elimu ujuzi, competence based education. Hiyo ndio itakayomwezesha muhitimu hata akiajiriwa. Mwajiri sasa hivi anataka mtu mwenye ujuzi, lakini akijiajiri ndio ujuzi utahitajika hata zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapo ndipo tulipo na ndio mwelekeo wetu, na ndio maana sasa hivi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumo katika mchakato wa kubadili mitaala yetu yote iweze kukidhi hayo malengo.
Asante Profesa kwa ufafanuzi huu. Hapo nadhani umegusa penyewe hapa kwenye mitaala. Ndipo panapozungumzwa sana sana sana. Lakini Profesa, nafikiri kabla hatujazungumza hivi, unaweza kutukumbusha kidogo kuhusu mitaala, kwa sababu ile maana hasa, kuna siku moja tunazungumza na mtu akachukua ile syllabus ya darasani ile, anasema ona mitaala yetu ilivyo. Imepitwa na wakati. Nadhani hapo pia pana uhitaji fulani hivi hata tuelimishe kidogo hata kuhusu mitaala, manake ni nini na mambo gani yanahitajika ili tuseme huu ni mtaala. Mwingine anaangalia aspect moja anajua ni mtaala huu. Tukumbushe tu kidogo afu kabla sijakuuliza swali ninalotaka kukuuliza. Au tungehitaji mwalimu wa mitaala kabisa.
Ni swali ambalo kwa kweli lina changamoto yake, kwa maana ya tunapozungumzia mtaala. Mtaala ni mwongozo. Ni mwongozo ambao tunasema kwamba unaotumika katika kiwango fulani cha elimu.
Sawa sawa.
Kwamba katika kiwango hiki ni nini kifundishwe, nini kifanyike, ili kuhakikisha kwamba mahitaji yake, ukamilifu wa ile hicho kipande cha hicho kiwango cha elimu, ndio tunasema mtaala.
Mahitaji yake, ukamilifu wake, wa hicho kipande hicho. Sawa sawa.
Sasa inahusisha vitu vingi, ni pamoja sasa ndani yake ndio utakuta kuna hiyo silabasi.
Aha.
Maana silabasi sasa inaliangalia somo moja, ni somo moja, lakini mtaala ni pamoja na masomo yote yamo humo ndani.
Inaangalia tu somo moja.
Yaani huangalii kitu kidogo, ni unaangalia program nzima. Kama vyuo vikuu naiangalia program nzima na miongozo yake.
Program. Sasa huko kupitwa kwa wakati, Profesa amezungumza vizuri hapa na ninyi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wachukulia ninyi kama wawakilishi wa vyuo vingine, Lakini kama chuo kikuu mama ambacho sisi ndio marejeo yetu, ukiangalia hata vyuo vikuu vingi vya hapa nchini, ukiangalia wahadhiri wengi, hata wafanyakazi unakuta wametokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Ni kipi ambacho sasa mnaona kwa kweli tuna haja ya kufanya mitaala, kufanya mabadiliko ili tuendane na mahitaji kama mada yetu inavyosomeka?
Sawa, kufanya mapitio. Ndio. Kwa kawaida mitaala huwa inaandaliwa kwa kipindi fulani maalum, na kipindi hicho kikiisha lazima mapitio yafanyike.
Sawa.
Hiyo ni mojawapo ya kwa nini mapitio yanafanyika. Kipindi maalum, baadaye tunafanya upimaji kuona kwamba ni mabadiliko gani yametokea, ili sasa tupitie tuyaingize, ikiwemo pia na kujifunza kutoka kwa wengine, kuwashirikisha wadau mbalimbali sasa wa elimu katika kiwango hicho. Lakini jambo lingine ni mahitaji maalum ya kitaifa. Inaweza kutokea mahitaji maalum ya kitaifa na maelekezo yakatolewa kwamba sasa uelekeo wetu ni huu, mkalazimika kuifanyia mapitio mitaala yote ili kuhakikisha inakidhi hayo mahitaji. Kwa hiyo mitaala inapitiwa kulingana na mahitaji maalum ambayo yametokea au kipindi fulani kimepita, ambacho kwa mfano katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka 5 angalau tunakuwa tumejiridhisha kwamba huu mtaala tumeutumia na kuna mabadiliko yametokea. Na kwa vyovyote vile baada ya miaka 5 huwa kuna mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo mnajielekeza kuiangalia tena. Kwa hiyo sasa hivi tunalitazama hili swala la mabadiliko ya mitaala kwa namna mbili. Kwanza, kama chuo tunauona uhitaji wa kufanya mapitio ya mitaala yetu tena yote, kutokana na mabadiliko ambayo tumezungumzia kwenye jamii, lakini pia kuna mitaala mingine ni wakati kabisa umefika kwamba ipitiwe ili tuweze kuirekebisha iende tena na wakati. Lakini pia kitaifa, kama alivyodokeza mwenzangu Profesa Rutino hapa kwamba serikali imeonesha hilo kwamba kuna uhitaji au kuna hitaji la kufanya mabadiliko kwenye mitaala yetu, hasa kwa kuzingatia mabadiliko yaliyopo ya kitaifa. Na kutokana na hayo sasa, kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi kwa kweli tuko kwenye huo mchakato, tumeshaanza wa kufanya majukumu yote muhimu ikiwemo kukusanya maoni ya wadau mbalimbali ili watupatie kulingana na kile wanachokiona huko duniani.
Sawa. Sawa.
Wadau hawa ni pamoja na wahitimu wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukiwemo wewe mwenyewe hapo maana ni mhitimu wetu.
Walinitumia juzi juzi hapa kama wiki mbili zilizopita nilipata email kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio, hao ni watu, ni mchakato wenyewe ndo tumeanza na tunaufanya kwa ana kwa ana, lakini pia hiyo ya njia ya mtandao, sababu tumesema dunia imebadilika, watu wengi wako kwenye mitandao, teknolojia imebadilika, kazi nyingi hizi za ukusanyaji wa taarifa nyingi zinafanyika kwa njia ya mtandao.
Nafikiri ndio mchakato wenyewe. Sawa sawa. Sawa. Mtandao.
Kwa hiyo tumeipa kipaumbele hiyo kwa 60%, tunatarajia kwamba tupate data kutokea huko kwenye mitandao.
Sawa.
Na katika mchakato huo pia tunapokea maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wa elimu. Kwa hiyo ni mchakato na tumeshauanza wa kupitia mtaala.
Mchakato. Sawa. Ngoja nirejee kwa profesa. Profesa, ukiangalia kama anavyozungumza, mtaala ni kitu kipana. Mimi na shida moja hapa kwenye ushirikishaji wa wadau wenyewe wahusika wale au jamii yenyewe. Ukiangalia hapa kama alivyogusia profesa, mara nyingine mnakuwa mnawalenga labda hata wasomi kama hivi wahitimu wenu walio, mnafikaje kwenye jamii kabisa kule? Kwa sababu mara nyingine mimi mwenyewe ni shuhuda hapa, kuna wakati mnatuletea vijana kwenye mafunzo hapa, mpaka mara nyingine unabaki unasikitika, lakini mtu unakwambia mimi niko mwaka wa 3, lakini kuna wakati unaanza kuogopa kwamba hapa tuna hali ikoje hii, kama huyu ndio mhitimu tunamtarajia anaenda sokoni, lakini bado yuko kwenye viwango hivyo. Japo baadaye tutazungumza kidogo kuhusu ubora wa elimu mnayoitoa, lakini natamani kusikia hivi mnapokuwa wakati wa mchakato wa kupita kwenye kufanya hii mitaala kuwa bora zaidi, mnahusisha zaidi wanataaluma ama mnafika na kwa wale watu wa chini zaidi ambao ndio jamii? Tunavyozungumzia jamii Ni pamoja na mtu ambaye yupo kijijini kabisa kule ambaye tunatarajia tumhudumie baada ya kupata elimu ya huku chuoni.
Asante sana kwa swala hilo muhimu, swali hilo muhimu. Kabla sijalijibu, labda nieleze maeneo makuu matatu tunayoyaangalia katika maboresho ya mitaala.
Sawa.
Mtaala unakuwa na sehemu kuu kama tatu. Ya kwanza ni tufundishe nini, ambayo ni maudhui, content. Kwa sababu wakati wa mkoloni alikuwa anatoa elimu yake na sisi sasa hivi tuna malengo yetu.
Sawa.
Kwa mfano katika madini alikuwa anatufundisha tuwe wachimbaji wazuri sana. Lakini madini tukisha weka juu ya uso wa ardhi, kinachofuata kitafanyika Ulaya. Value addition haifanyiki hapa, ambayo ni gemology.
Sawa.
Sisi tunataka sasa hivi tuwape mafunzo ambayo hata value addition inafanyika hapa.
Sawa.
Sasa katika eneo hilo lazima twende kwa wale watakao kuwa wanawaajiri au watu ambao wana consume kitu kinachozalishwa, ndio watuambie maudhui yawe vipi. Hiyo ni moja.
Sawa.
Eneo la pili la mtaala ni mbinu unazotumia kufundisha, ile methodology. Kwa mfano tulipokuwa na mfumo wa kuangalia elimu ujuzi, knowledge based, largely ufundishaji ulikuwa ni darasani. Tunapokwenda elimu ujuzi, skills based, tunategemea kwamba kiasi kikubwa cha mafunzo chini ya 40% kitakuwa uwandani, in the field, na hapa ni uwandani. Lakini kuna nyenzo za kufundishia. Sasa hivi tunataka kwenda technology enabled teaching. Utakuta katika tasnia yenu watu wanafundishwa television production, hakuna hata television, hamna hata kamera, lakini huko chuoni ana graduate anakuja na cheti.
Kabisa.
Sasa nini, namna gani tunavyowashirikisha wadau katika hatua ya kubaini ni nini kifundishwe? Sisi tumeamua tutaunda vikundi vinavyoitwa Industry Academia Linkage Team. Katika kila kitengo kutakuwepo wanataaluma, kutakuwepo watu kutoka kwenye tasnia au uwanda husika. Hao ndio watakaokaa pamoja na kusema sasa hivi tunahitaji kufundisha kitu hiki.
Sawa sawa.
Na hiyo haitalenga tu wale wanaomiliki viwanda vikubwa, hata watu wa kawaida ambao wanategemea kuhudumiwa watashirikishwa. Katika upande wa mbinu methodology ya ufundishaji, sasa hapo ndo tunaomba mtusaidie sana. Tutakapoamua kwa mfano mwanafunzi wa kilimo kwamba anakwenda kufanya skills based training, itatakiwa at least 50% yuko mahali penye shamba.
Sawa.
Sisi hatuna mashamba. Yule anayejifunza television production, sisi hatuna studio.
Sawa sawa.
Tukimleta hapa tunaomba mpokee, mfundishe. Na wakati mwingine wanafunzi wanakwenda kule, kuna sehemu watu wanataka hata walipwe waweze kuwafundisha wanafunzi, lakini wanapotaka kuajiri wanataka mtu ambaye ameiva.
Meiva.
Sasa sisi hatuna plug and play graduates. Lazima na wewe ushiriki kumwandaa.
Sawa.
Kwa hiyo tutawaleta kwa muda mwingi, watakuwa kwenye field, tutaomba hiyo jamii nyote muweze kushiriki. Kwa ufupi ni kwamba tutawashirikisha katika kuandaa mitaala, lakini tutawashirikisha katika kuideliver hiyo mitaala.
Sawa sawa.
Tukifanya hivyo tutafanikiwa.
Yeah. Profesa, kuna linaloendana na hilo. Kwa mfano ukiangalia na unaweza ukakuta kuna malengo yale ya mengine ya makubwa. Kwa mfano unaweza kuangalia labda agenda 2063, labda agenda 2030. Alafu pia mara nyingine unaweza kukuta kuna malengo yale kama ya nchi, kwa mfano kama ulivyogusia swala la gesi. Inawezekana kwenye utalii labda tunalenga tufike kwenye malengo fulani. Vitu kama hivyo mnavichukuliaje? Kwa sababu inawezekana labda mtaala jinsi unavyotuongoza ni wa jumla, hautufikishi kwenye hizo specification. Sasa hivi tuna miradi mikubwa ya umeme ina mfano wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Yeah.
Sasa hivi tuna malengo makubwa ya kuwa tunaendesha, labda tutakuwa na miradi SGR, labda baada ya muda fulani tunatarajia tutatengeneza SGR nyingine. Kwenye malengo hayo ambayo tunajua taifa linahitaji kufika labda miaka 20 ijayo au 10 au hata 5. Hilo mnalibebaje ili kuhakikisha kwamba linabebwa kwenye mitaala yetu? Mengine unakuta ni ya muda mfupi, mengine muda wakati, mengine muda mrefu kabisa. Lakini bado yote hayo tunahitaji kama nchi tu tuende nayo, na wasomi tunawatarajia ni hao mnaowapika chuoni.
Sisi kama chuo Tungependa na tunapenda kutoa elimu itakayowezesha kutoa wataalamu watakaoendesha hiyo miradi yote ya kimkakati ambayo umeitaja, iwe ni standard gauge, iwe ni Stiegler's Gorge, iwe ni kwenye machimbo ya gesi, iwe pipeline. Tunataka tutoe wataalamu watakwenda huko. Lakini wakati wa kutoa mafunzo hayo na sisi tunaombi moja, nimeongelea swala la nyenzo. Ukienda katika vyuo vikuu vya wenzetu nchi ambazo zina uwezo kidogo zaidi, unakuta maabara zao wanaziita industrial standard. Kwa hiyo anaka miniature ka standard gauge pale. Na mimi nimekwenda Zhejiang Normal University China, nimekuta train wanapojifunzia hakuna difference na ile inayo run high speed train. Anaka miniature Stiegler's Gorge chuoni wanafundishia. Sisi huo uwezo hatujafika huko. Kwa hiyo tungependa wakati tunawafundisha tuwalete huko ili wajifunzie katika mazingira halisi, ili wanaporudi waweze kuendesha hiyo mitambo bila kuwa na shida yoyote.
Sasa Profesa, kama ndivyo, samahani nimekuwa interested na hilo. Kama ndivyo hivyo sasa, kwa mara nyingine iko haja ya vyuo hivi kujipanga zaidi wakati mnafikiria kubadilisha mitaala au kuboresha mitaala, basi tufikirie na miundombinu. Kwa mfano, unaweza una nia njema, umetolea mfano mzuri. Wakati mimi nafanya PhD yangu, kuna mahali nilienda kufanya utafiti wakati nafanya data collection. Kweli hao watu wanasema wanafundisha TV production. Hawana studio. Mwalimu anaambia unajua ukienda kule wakati unapiga picha inabidi umeweka vizuri kamera yako kwenye, tuko na mpiga picha hapa Fry Eliabu anaweza akatusaidia. Kamera yako unaiweka vizuri kwenye tripod, unaifunga, ukikaza utapata picha nzuri. Lakini hiyo tripod mwanafunzi mpaka anatoka chuo hajawahi kuiona. Najaribu kuona kwamba huenda hii mitaala tunavyoiboresha tuangalie na miundombinu ya kuwezesha kutoa kile kinacho, kama ulivyosema tunataka kuwafundisha wanafunzi kuhusu masuala ya gesi. Lakini wakati wa field mara nyingine hawezi kufika hata huko akaona gesi inachimbwaje, anaisikia tu kwenye masikio.
Yeah. Hilo swala tunalifahamu na tunaliangalia, na bahati nzuri serikali yetu iko tayari kutuwezesha katika hilo.
Sawa.
Kwa mfano sasa hivi tunatekeleza mradi unaoitwa Higher Education for Economic Transformation ambao ni mradi wa zaidi ya dola milioni 450.
Sawa.
Sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumepata hela specifically kwa ajili ya kuzirevamp upya maabara zetu zote za engineering. Hata kwenye shule kuu yetu inayohusika mambo ya geoscience na madini na kadhalika, na wenyewe watanufaika hivyo hivyo. Lengo ni kwamba tuwe na maabara za kisasa zinazowaandaa wanafunzi wanapohitimu wawe tayari kuingia kwenye kazi. Lakini pamoja na hizo maabara kama nilivyosema, bado tutategemea walioko uwandani, wenye viwanda na nini, wapokee wanafunzi wetu kwa ajili ya mafunzo zaidi.
Sawa. Mmetengeneza labda uhusiano wote mzuri na hao wenye uko uwandani. Mara nyingine unakuta kuna chuo kimoja walikuwa wanaomba wanafunzi wao kuja kufanya mafunzo hapa TBC, lakini anakuandikia tu kana kwamba ulishawasiliana naye, unashangaa tu wanafunzi wako getini hapo.
Yeah.
Sawa, hilo tutalizungumza Profesa, asante sana. Mtazamaji, kama ndio unaungana nasi, hiki ni kipindi cha Mwanazuoni na leo ninao wanazuoni wawili hapa. Tunajadili kwa kina kabisa namna gani elimu ya vyuo vikuu, namna inavyotufaa katika mazingira ya sasa. Utakumbuka kama wataalamu wangu walivyosema hapa zamani, mahitaji yalikuwa tofauti, lakini hata sasa hivi bila shaka umeshasoma kwenye mitandao huko, na kila siku tunamwona Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu, kaka yangu huyu yuko bize sana, anapambana kuhakikisha kwamba anaitisha wadau. Tumeona kwenye mikutano na kuna siku tuliona pale Mlimani City pale kulikuwa na mjadala mkubwa kabisa wakijadili. Naamini kipindi kile Profesa Ndalichako mwalimu wangu pia alikuwa bado yeye ni waziri wa elimu, lakini tunaona hii jitihada za serikali pia ya awamu ya sita zikizungumza kwa kiasi kikubwa swala hili. Na utakumbuka Rais Samia Suluhu Hassan wakati fulani alikuwa akitoa hotuba akaeleza mambo mengi na vipaumbele vyake, lakini moja aliloligusia kwenye elimu ya juu huku ilikuwa ni elimu ujuzi, ambao pia profesa amelizungumza vizuri tu kwa kina. Mimi ni Victor Elia na naendelea na wadau wangu, na leo upendeleo maalum kabisa, kipindi hiki huwa ni cha nusu saa, lakini leo imebidi kiwe na dakika 60 nzima. Sasa turudi kwenye ubora, Profesa.
Ndio.
Nakumbuka mimi wakati tunasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, wakati nafanya shahada yangu ya kwanza, tulikuwa tunaingia Nkrumah Hall pale. Unakuta mko mia ngapi sijui, wengine mpaka mnapanda juu kule, hata kama mnapiga story huku juu huku, profesa anaweza, mwalimu anayofundisha pale mbele hata asijue kama kuna watu wanachati tu kule.
Ndio. Asione.
Ubora wa elimu inayotolewa tukiangalia kimiundombinu, lakini hata ubora wenyewe kwa maana ya maudhui ya mwanafunzi anapokuwa nayo kichwani.
Ndio.
Wako wengine wanafika, ni mijadala inaendelea, sio kama nyewe mnaiona kwenye mitandao. Mtu anajilinganisha anasema mimi pamoja na form 4 yangu ya mwaka 78 naona kama mwanafunzi graduate wa sasa hivi anifikii vile. Si kama mnavisikia sikia vitu kama hivyo.
Ndio.
Au ni utani tu?
Vinasemwa. Vinasemwa. Vinasemwa ni sawa. Kweli unachosema kwamba wakati ule miaka kidogo ya nyuma, hata miaka mingine ya nyuma zaidi, kuna vyumba pale chuoni vilikuwa vinaitwa art lecture room, yani ambazo
Kabisa. ATB kule.
ARA, AR mpaka ARD.
ARA vile seminar rooms zile.
Zilikuwa ni lecture room zile.
Kabisa. Zamani zilikuwa lecture rooms.
Lakini sasa hivi
Zile tulizofanyia seminar.
ndio.
Zamani zilikuwa lecture rooms zile.
Watu walikuwa ni wachache, wakiingia hapo mwalimu amesimama hapa mbele, anaona kila kitu, anamuona kila mwanafunzi, hata wakati mwingine anavyoandika.
Sawa kabisa. Tena anawafahamu mpaka majina.
Sasa hivi unazungumzia darasa lina wanafunzi 1000, 2000 kama wanaosoma ualimu, wanaochukua kozi za wengi, kwa mfano kama mambo ya ile taaluma za maendeleo ambayo wao wanafunzi wanasoma wengi, unakuta ndio wako wanafunzi 2000.
Development studies kwa.
Lakini chuo kina mikakati mingi ambayo tunatumia kudhibiti hilo. Kwa mfano kwenye madarasa ambayo ni makubwa ya wanafunzi 2000 na tunatengeneza mikondo, streams mbalimbali ambazo zinawezesha wanafunzi kukaa kwenye darasa fulani wakatosha.
Aha. Sawa.
Najua wakati mwingine unaweza ukakuta darasa limefurika mpaka wengine wamesimama, lakini chuo tulimanage hilo vizuri sana.
Okay.
Wanafunzi sasa wakiingia darasani wanakaa na nafasi zinabaki, kwa maana kwamba kulingana sasa na hiyo mikondo ambayo tunaiweka kwa ajili ya kuhudhuria mihadhara.
Nabaki.
Swala la
Na walimu ni wa kutosha, maanake nakumbuka kipindi fulani kama unavyosema, unakuta mwalimu mnaye huyo huyo mmoja, inabidi muingie kwa awamu na bado mnakuta hamtoshi.
ndio
Sasa hivi mmeongeza uwezo wa nani, chuo kimeajiri zaidi walimu.
tunaendelea kuongeza walimu. Nafikiri ni kama ambavyo tunaona kitaifa kwamba serikali imetoa nafasi za ajira na chuo pia kilinufaika na ajira hizo. Kwa hiyo walimu miaka ya karibuni kumekuwa na ajira, kuna vijana wengi wameingia kazini na hao ndio wanaosaidia pia sana hata kwenye hayo makundi madogo madogo ya semina, mijadala, wanasaidia kusimamia hilo.
Sawa.
Chuo pia kina miongozo ya kuwatumia wanafunzi wa postgraduate waliosoma nje. Wanajua kwamba ukiwa unasoma PhD nje unaweza ukapewa kusimamia ile mijadala ya wanafunzi.
Sawa.
Kwa hiyo chuo pia kiliandaa huo utaratibu, kimeendelea kuutumia na umesaidia sana.
Sawa sawa.
Na hivyo kwenye masuala ya kuwasiliana na wanafunzi, kusaidia mahitaji ya wanafunzi, kuwaelekeza wanafunzi, imekuwa ikishughulikiwa kwa ukaribu sana. Na hivyo inawezekana kweli hawa ambao walisoma miaka ya zamani kama ulivyosema, akaona naye alisoma, elimu yake ya wakati huo huwezi ukailinganisha na sasa hivi.
Sasa hivi.
Ndio maana wale wa zamani inafika sehemu wanasema mimi ni BBC, born before computer. Sasa hivi vijana nao wanakimbia na vitu vingine kabisa. Mimi sidhani kama ni sahihi sana ukisema ulinganishe wewe uliyesoma wakati wa ukoloni ili ukaishia labda middle class au sijui madarasa gani ile, alafu ujilinganishe na sasa hivi.
Walinganishe. Profesa, wengine unapima kwenye argument tu, mnaweza mkakaa kama wasomi, mwenzako anavyochangia mpaka wanasema hivi naye yupo kwenye hili kundi.
Na ukomavu na uzoefu, huwezi ukalinganisha mzoefu.
Ana ukomavu. Sawa.
Kwa mfano hata Tukisema hapa mimi na DVC academic wangu ni maprofesa, lakini umri wake unamfanya ameona mengi, uzoefu aliopitia ni mkubwa ukilinganisha na mimi.
Wote maprofesa. Kuna ameona mengi. Sawa. Aha.
Kwa hiyo kulinganisha hivyo na hata hawa vijana tunaoona sasa hivi kama wanahangaika sana, watakapofikia umri fulani huwezi ukawalinganisha na kipindi ambapo walikuwa na umri huu.
Sawa.
Kwa hiyo bado mimi ninaona kwamba ni kipindi tu cha elimu cha wakati huu na wakati ule, hatuwezi kuvilinganisha.
Na wakati huo. Asante. Profesa, bado kwa tunaweza tukasema elimu ya vyuo vikuu ni bora sana kwa maana ya mtu akisema kwa kweli bado quality, kuna nani huwa zinaandikwa pale elimu School of Education pale, zile nini zinaitwaje, wana juno yao moja nzuri sana, huwa mle wanazungumza, wanapenda sana kuzungumza kuhusu ubora wa elimu.
Ubora wa elimu,
Yeah.
Elimu ya chuo kikuu ni bora, lakini hata kitu ambacho ni bora kinaweza kikaendelea kuboreshwa.
Bora. Sawa.
Na swala unaloliongelea ni hatua gani na mikakati gani tunaichukua kuendelea kutunza na kulinda ubora wa elimu katika hiki kipindi cha ongezeko kubwa sana la wahitaji wa elimu ya juu.
Sawa.
Sisi wakati kwa tunasoma tulikuwa wachache, na hiyo ndio ilikuwa mkakati mkuu wa kulinda ubora, kuwa na wachache ambao wanaweza kuwapa elimu bora. Sasa hivi watu wameongezeka. Tanzania tumeambiwa sasa hivi zaidi ya milioni 61. Hatuwezi tukawanyima watu fursa ya elimu ya juu katika kulinda ubora. Tunachopaswa kufanya ni kuangalia tufanye mikakati gani ambayo hata wawepo watu 100,000 200,000 wanasoma bado watapata elimu bora. Mojawapo ya mkakati ambao sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeufanya ni matumizi zaidi ya teknolojia.
Sawa.
Ukisoma document yetu inaitwa UDSM Vision 2061 inalielezea hili suala la miundombinu kuzidiwa na idadi ya wanafunzi, na mikakati inaelekeza atakayochukua ni kuongeza matumizi ya teknolojia, lakini na kupanuka nje ya pale campus.
Sawa sawa.
Tunaita, imeandikwa strategic expansion in the regions even in neighboring countries, kama kudecongest pale katikati.
Sawa sawa.
Sasa hivi katika sehemu ya mradi huu unaoendelea tunataka kuintroduce kitu kinachoitwa multi room multi campus teaching, ili mwalimu mmoja aweze kufundisha wanafunzi, sio lazima aje kwenye darasa alipo.
Sawa sawa.
Wanaweza kaa kwenye madarasa mbalimbali, ukatumia teknolojia, wote wanamuona, wote wanamuuliza maswali, wanaweza kuuliza maswali wakajadili kana kwamba wako kwenye chumba kimoja. Tumeshaanza kufanya mchakato huo, lakini nadhani mmeshasikia kwamba tunaongeza kampasi zetu sehemu mbalimbali nchini.
Sawa.
Tunavyoongelea sasa hivi tunapanuka, tunakwenda Lindi, tunakwenda Kagera, tuko Zanzibar, tuko Pangani, tuko kila sehemu. Program zinazokuwa offered sio lazima kwamba zitakuwa tofauti na zilizoko pale. Kuna baadhi ya program zitatolewa katika sehemu zaidi ya moja, lengo likiwa ni kwamba wanafunzi wasirundikane katika sehemu moja bila sababu. Na hao wote wataweza kufundishwa na Profesa Pendo Malangwa huyo huyo. Anasimama darasa hili anawaambia watu wa Bukoba mko on, we are on. Watu wa Lindi mko on, na masomo yanaendelea na ubora unabaki kwa ule ule.
Bila shaka hiyo ni hatua kubwa sana. Tuna swala jingine naomba tulizungumze hapa, swala la utafiti ambalo sisi tutakuwa tu tunawapa kwa sababu sisi tuko mtaani huku tunayapata, wenyewe inawezekana msiyajue sana. Sasa hivi nilisoma hata makala muda fulani hivi, lakini pia kwa sababu na mimi ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna kipindi watu walikuwa wanazilalamikia tafiti hizi, na ukisoma kwa makini na hata ukifuatilia mijadala ya watu, tuna magrupu ya WhatsApp sisi, nakuta watu wanazungumzia sana swala la masupervisors na wanafunzi, lakini pia ukiachilia mbali hilo kunakuwa na swala la quality ya zile thesis zile na zile dissertation, zile tasnifu zile, kwamba kuna wakati ilifika watu kukawa na assumption nyingi.
tasnifu na tazmini.
Sasa sijui nyie mtatuambia kwa sababu mko huko jikoni, kwamba kuna wakati watu walikuwa wanafanyiwa zile nani, naweza profesa rafiki yangu tulisoma wote, mimi niko busy kama hivi, mimi Victor nimesoma PhD nikiwa natokea kazini huko, lakini najua profesa huyu rafiki yangu huyu nikimwachia ataweza kanipigia ni chapter 1 mpaka chapter 3 huko. Na mimi nikana hili likoje? Ni hearsay tu ama ni kweli kuna wakati watu wanafanya udanganyifu wa namna hiyo? Kwa sababu bado hizo tafiti Tunazitegemea watunga sera wazitumie, tunategemea vyuo vikuu vitumie na watu wa namna hiyo. Karibu. Tuanzie siku Profesa hapo.
Ndio.
Asante. Na ni swali ambalo kwa kweli ni zuri sana. Hii changamoto ipo, sio Tanzania tu, duniani kote sasa hivi ni changamoto hiyo ipo, lakini sasa ni mbinu tu za kuidhibiti ili kuhakikisha kwamba watu wanafanya kazi wao wenyewe. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeandaa mikakati mingi ya kuhakikisha kwamba mwanafunzi anafanya kazi yeye mwenyewe.
Sawa.
Njia mojawapo ni kwanza hao wasimamizi wana majukumu yao ambayo wanayafanya ili kuhakikisha mwanafunzi anafanya kazi mwenyewe. Lakini kama idara pia zinaratibu wanafunzi kuhakikisha kwamba wanawasilisha zile kazi katika hatua mbalimbali. Anasimama anaizungumzia kazi yake bila kuisoma kwamba anaisoma, anafanya nini, anawasilisha, anafanya wasilisho maalum, anaulizwa maswali. Lakini tunakwenda pia hata michakato mingine ya kuiangalia wizi wa kitaaluma. Nafikiri wizi wa kitaaluma pia nalo ni tatizo lingine ambalo ni kubwa tu. Mtu anachukua kazi ilifanyika Afrika Kusini, anaishusha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama ilivyo.
Naenda kwenye synonyms pale anabadilisha badilisha vitu kidogo, alafu anaikusanya kwamba ni ya kwake.
Anabadilisha badilisha, lakini sasa ipo sera na miongozo ya kulitazama swala la wizi wa kitaaluma ili kuhakikisha nalo tunalidhibiti vizuri. Na masuala ya utahini pia na yanahakikisha kwamba mwanafunzi angalau kuhakikisha kwamba amefanya kazi mwenyewe. Kwa hiyo ni mikakati ya kulidhibiti wizi wa kitaaluma, wanafunzi kuibiana, kufanya nini, ni mambo ambayo yako kwenye mifumo ya elimu yanazungumziwa karibu kila nchi.
Sawa sawa.
Na hivyo ni nchi au taasisi kusimamia sasa kuhakikisha kwamba wizi wa kitaaluma haujitokezi.
Sawa. Profesa, wewe ni mtaaluma mwenyewe. Vipi?
Kwanza niongele kwamba utafiti ni sehemu mojawapo ya malengo makuu ya chuo kikuu, core business. Ndio maana sisi tangu mwaka 2011 tukaamua hata kuwa na naibu makamu mkuu wa chuo utafiti, ili tuweze kufanya utafiti kwa ufanisi.
Sawa sawa.
Sasa kuhusu swala lililoko mezani la udanganyifu katika utafiti, baadhi ya mikakati ameielezea.
Sawa.
Pamoja na mikakati hiyo ambayo ameielezea, vile vile sasa hivi tunatumia software ya kuweza kuhakiki kama kazi ni ya mwanafunzi.
Sawa.
Huwezi ukawasilisha kazi yoyote kama hujaambatanisha cheti certificate ambacho kinakuwa generated na software yenyewe baada ya kuipitia kazi yako na kujiridhisha kwamba kazi ni ya kwako. Lakini vile vile sasa hivi tumetayarisha kanzi data ya masters na PhD zote, na kwenye kanzi data tunaweka abstract tunahitaji ambazo zipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiipitisha kama kazi inafanana na kazi ya mtu mwingine itaonekana.
Itaonekana pale.
Kwa hiyo hiyo ni mikakati ya ziada ambayo tunaitumia na kuweka kanuni kali. Vile vile ukikutwa umefanya udanganyifu, hatua zinazochukuliwa zinakuwa ni kali sana. Na tunatumaini ili tatizo kwa upande angalau wa chuo chetu tumelicontain kwa kiasi kikubwa.
Sawa. Tuna kama dakika 10 hivi tunamaliza kipindi chetu. Labda sasa tuangalie mikakati ya chuo kwa ujumla. Sasa hivi mmekuja na mambo mengi na kama mlivyosema mnajitahidi kufanya mitaala iwe bora zaidi. Nafikiri unaweza kuwa utamsemea pia Profesa Anangisye, manake yeye ndio bosi wa chuo. Mna mikakati gani ya jumla hasa ya chuo kwa ujumla katika masuala ya mitaala lakini pia na mambo mengine?
Mikakati tuliyokuwa nayo, utakumbuka muda si siku chache zilizopita Profesa Anangisye alikuja studio akautangazia umma kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeanza safari ya mapitio ya mitaala yetu ambayo ina hatua kuu tatu. Hatua ya kwanza tunaita tracer study, actually ni graduate tracer study. Tunawafuatilia wahitimu wetu ambao wamemaliza chuo chetu ndani ya miaka 10 iliyopita hasa Kujua walipokwenda kule wanafanyaje kazi na elimu waliyopata iliwasaidiaje, na hatuwaulizi wao peke yao, tunawauliza hata waliowaajiri, lakini vilivyo wanaowahudumia kama amejiajiri. Hilo zoezi linaendelea sasa hivi na lenyewe lina component mbili. Ya kwanza tunafanya kwa njia ya mtandao tukishirikiana na watu wa e-government. Tumetayarisha dodoso linalotumia mfumo wa serikali wa e-government ambao tunawaomba wahitimu wetu, waajiri wao na wadau wengine walijibu ili waweze kutupatia mrejesho wa ubora wa elimu tunayotoa kwa sasa hivi. Ombi letu ni kwamba watu walifungue hilo dodoso na wewe ukiwemo, walijaze, wawe na amani.
Sasa
Ni dodoso secure kiusalama, kwa sababu tunatumia mfumo wa serikali. Ipo mifumo ya binafsi ambayo tungeweza kulipia tukatumia, lakini tuliamua kutumia mfumo wa serikali ili tutumie kitu ambacho kinafahamika. Hatua ya pili itakayofuata mwezi unaokuja, kati ya wale waliojibu kwenye sampuli ya waliojibu, tutachagua baadhi tuwafuate kwenye eneo la kazi. Tutakwenda kuongea na waajiri, tutakwenda kuongea na waajiriwa, hata tutaongea na waajiriwa ambao hawakusoma kwetu, watuambie wanawaonaje wahitimu wetu, wanaionaje mitaala yetu, wanataka tuboreshe wapi. Baada ya hiyo ambayo tunaita field level, wakirudi tutaandika taarifa. Baada ya kuandika taarifa tutaita wadau ambao ni waajiri, waajiriwa na watu wote. Tutakaa chini, tutazijadili hizo ripoti, na baada ya hapo ile kamati tulizoziongelea mapema, kamati za ushirikiano au ubia kati ya chuo na waajiri, zitakaa na kutayarisha mitaala mipya, na tungependa hilo zoezi liwe limekamilika kati ya sasa hivi na mwezi wa 3 wa 4 mwakani. Kwa hiyo tunawaomba wadau wote watupe ushirikiano katika hili kwa manufaa yetu, na kwa kufanya hivyo tutakuwa vile vile tumeitikia wito na maelekezo aliyotupa Mheshimiwa Rais, na umeshagusia, ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 alipolihutubia Bunge kwa mara ya kwanza, akagusia kila sekta, akaainisha vipaumbele na hatua zinazopangwa kuchukuliwa, na kwa upande wa huduma za jamii aliongelea maeneo mawili, elimu na afya. Na kwa upande wa elimu kitu kikuu alichoongelea ni kubadili mitaala yetu iweze kutoa elimu ujuzi. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono na sisi tuweze kumuunga mkono rais wetu.
Sasa hakika na sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, na niwapongeze pia. Juzi wakati mimi nahitimu shahada yangu ya kupata PhD, na mimi niliweka historia ya kuhitimu pamoja na Mheshimiwa Rais.
Hongera sana.
Hongera.
Hongera sana.
Asante sana. Profesa, tuzungumze dogo moja alafu kabla hatujamalizia kufunga kipindi. Wakati mimi nilivyoanza kazi hapa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC mwaka 2010, nilikuwa wakati nasoma masters pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilinisukuma hata hiki kipindi tunachokiendesha sasa, nilisukumwa na kitu kimoja.
Ndio.
Wakati niko kule East Africana nasoma, nikakutana na bwana mmoja aliandika kuhusu televisheni na vijana. Nilivutiwa sana na lile andiko na nikatamani kwamba siku moja nitaanzisha kipindi mahususi kwa ajili ya tafiti kama hiki hapa. Sasa mnafanyaje kuhakikisha kwamba zile tafiti zinatoka mle maktaba na zinafika kwenye jamii? Ukiangalia pale mtu anaangalia, anaandika pale ile study na manufaa gani kwenye jamii, anaorodhesha pale vitu vingi sana. Lakini cha ajabu zile zinaishia pale. Mtu akishamaliza PhD yake, masters yake, degree ya kwanza kama alifanya utafiti, mpaka uende kwa yule mzee library pale ndio utaikuta.
Ndio utaikuta.
Vinginevyo story inaishia pale, mtu anachukua cheti chake anaondoka. Zile kazi mna mkakati nazo vipi za kuzitoa? Nilizungumza na Dr. Doto siku moja na nikampa huo ushauri kwamba hizi kazi kwa nini zisitoke huku library, ziende kufanya kazi kule, zisiishie kutupatia vyeti vya PhD. Kwa ufupi, muda wetu umetuishia.
Ndio. Ni kwamba hizo kazi kama unavyosema ni za kiutafiti na kwa hakika zinapaswa zisambazwe. Sasa njia mojawapo ambayo tunaitumia ni kuhamasisha wanafunzi wetu wa uzamili kuchapisha. Kuchapisha kwenye majarida ya ndani na nje.
Na uelekeo wa chuo sasa hivi ni kuhamasisha watu kuchapisha kwenye majarida ambayo yako mtandaoni.
Sawa kabisa.
Yaani ambayo yanaweza mtu anaweza akaingia kwenye Google akatafuta na akapata makala hiyo. Kwa hiyo hakuna mwanafunzi sasa hivi ambaye anaweza kuhitimu, hata wewe nafikiri ni shahidi, bila kuchapisha.
Kabisa tulifanya.
Kwa hiyo kwa njia hiyo tunaamini kama kuna watu ambao wanatamani kujifunza kwenye hilo eneo, akiingia kuiuliza Google habari ya kwa mfano vijana na television, atakutana na hizo tafiti kwa njia hiyo.
Sawa sawa.
Lakini tuna hiyo kanzidata ambayo chuo pia kimeanzisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna archive, tunaweka makavazi ya mtandaoni kazi za wanafunzi
Ambayo tutaweza kuifikia kwa urahisi.
Ndiyo. Kwa hiyo hiyo ni mikakati mojawapo ambayo chuo kinatumia ili kuhakikisha hizi tafiti zinawafikia watu wengi.
Sawa. Sawa. Nakushukuru Profesa, tumeambiwa tuna muda umeisha kabisa hapa. Bwana Joseph Lukiko anasema tufunge matangazo. Profesa, kwa upendeleo sana wa dakika moja kutufungia kipindi, karibu kwa ufupi kutokana na mjadala wetu ulivyokuwa hapa, kama bado una jambo la kusema.
Asante sana. Kwanza tunashukuru kwa fursa hii ya kuongelea dhima ya vyuo vikuu na elimu tunayotoa sasa hivi. Nadhani wote mmeweza kusikia mahali tulipo kwamba tunalenga kuelekea katika elimu ujuzi ili vijana wetu waweze kuwa mahiri, wanaoajiri na wanaoajirika. Kwa hiyo tunawaomba sana wadau wetu watuunge mkono, serikali, sekta binafsi na wananchi wa kawaida ili tulikamilishe hilo lengo.
Sawa sawa.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa. Profesa, nakushukuru sana kushiriki kipindi hiki cha Mwanazuoni. Asante sana, tutakukaribisha tena wakati mwingine. Asante sana.
Asante.
Nakushukuru sana Profesa.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, na hadi kufikia hapo kipindi cha Mwanazuoni hakina la ziada leo. Kumbuka tumejadili kwa upana kabisa kuhusiana na elimu ya juu na mahitaji ya sasa, na hakika kama ambavyo tumewasikiliza wageni hapa, iko haja ya kubadili mitaala yetu kwa kiasi kikubwa ili iendane na mahitaji ya sasa. Sio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tu ambacho tumekizungumzia hapa kwa kiasi kikubwa, lakini vyuo vyote. Ndio maana wenzetu ukienda katika mataifa mengine huanzishi tu chuo kikuu hivi hivi, lazima uwe na vigezo vitakavyokufanya mtu aone kwamba una miundombinu ya kutosha, una walimu wa kutosha, una maudhui pia ambayo yanaendana na wakati husika, pamoja na mambo mengine mengi muhimu. Bila shaka kama ambavyo Profesa Rutino amemalizia hapa, iko haja ya sisi kama wanajamii kuwaunga mkono. Sio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tu, vyuo vikuu vyote tukawe sisi, maanake ni vya kwetu, hata kama ni cha mtu binafsi, lakini hatimaye elimu wanayoitoa pale ni ya Watanzania wote na ni ya manufaa kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Mimi naitwa Victor Elia, kwa niaba ya wote waliokuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kipindi hiki na kufikia, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Asante na kwaheri kwa sasa.